Naam, karibu mtazamaji, tuangazie habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Timu ya Yanga inataraji kuzindua wiki ya wananchi hapo kesho mkoani Geita, huku ratiba na shughuli mbalimbali ikiwemo za kurejesha kwa jamii zikitarajiwa kufanyika. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo jijini Dar es Salaam, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema uzinduzi huo utafanyika mkoani Geita hapo kesho, huku akielezea ratiba ya wiki ya wananchi.
Kesho siku ya Jumanne, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ndio uzinduzi wa tamasha lenyewe. Kesho tutakuwa Ushirombo. Awali tulitangaza uzinduzi ungefanyikia Katoro Geita, lakini kwa sababu mbalimbali zikiwemo wenzetu wenye haki za matangazo, tukio ambalo linafanyika la kushiriki uzinduzi wa uwanja wa Bukombe Stadium pale Ushirombo, tukaangalia distance ya kutoka Katoro kuja hapa Ushirombo, watu wakafanya uzinduzi kule asubuhi, alafu tena waingie kwenye magari mchaka mchaka tena kuja Ushirombo, na unajua timu pia itakwenda kule, kwa hiyo ile excitement ya watu inaweza ikapungua sehemu moja, watu wakaenda sehemu moja. Kwa hiyo tukashauriwa tuyachukue matukio yote mawili tuyafanye sehemu moja. Kwa hiyo tukaongea na wenzetu wa Katoro na tumekubaliana, wao wanaanza maandalizi kesho asubuhi, wanakuja Ushirombo. Jumatano tutaanza hamasa sasa mtaani za kuuza tiketi. Alhamis itakuwa ni siku ya kitaifa ya wanayanga wote kushiriki zoezi la kuchangia damu. Kwa hapa Dar es Salaam tutafanya zoezi hili hapa makao makuu ya club.
Salma Shabani, Channel 10.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Riziki Pembe Juma amewaasa vijana kutotumia michezo kujifurahisha bali watumie kutengeneza kipato. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Hatimaye michuano ya Taifa Cup imetamatika katika viwanja hivi vya Chinangali jijini Dodoma, ambapo waziri mwenye dhamana ya masuala ya michezo kutoka visiwani Zanzibar, Riziki Pembe Juma, ametaka vijana kutumia michuano hii kuchechemua vipaji vyao na hatimaye kutumia michezo sio kama burudani peke yake, lakini kama ajira ambayo inaweza ikawaingizia kipato.
Kwa hiyo nikomeni sana, tuimarishe umoja huo na mapenzi miongoni mwetu, na michezo itumie iwe ni ajira yetu, ajira, fursa, lakini pia kuonesha vipaji vyetu ambavyo tunavyo.
Michezo ya awali iliwakutanisha malkia kutoka majiji mawili makubwa, kutoka jiji la Dodoma na kutoka jijini Dar es Salaam.
Lakini yote tisa ni usajili ulikuwa bora na management ilikuwa bora na wachezaji kujituma na kufocus tu na ushirikiano kwa pande zote mbili.
So ukiangalia timu ya Dodoma kiukweli wana ile A-list players almost wanne watatu. Kwa hiyo ni challenge ambayo sisi coaches kwenye bench tunaona kabisa kuna kitu kikuzito tunakutana nacho.
Na hawa ndio mabingwa kutoka mkoani Songwe upande wa wanaume dhidi ya Dodoma ambao waliweza kupoteza mbele ya Songwe.
Ilikuwa game ngumu kwa sababu Dodoma amemfunga timu ambayo imetufunga sisi. Kwa hiyo sisi tumekuja tumeheshimu game na tumeongeza usongo kidogo. Na Mungu ni mwema akawa upande wetu tukawa washindi sisi.
Kutoka hapa viwanja vya Chinangali jijini Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Kukuza na kuibua vipaji vya michezo kwa vijana imeendelea kupewa kipaumbele na wadau mbalimbali hapa nchini baada ya Mvula Sports Academy kuzindua rasmi uwanja wa kisasa wa Nyaruba Ground Complex uliopo Pugu Kinyamwezi jijini Dar es Salaam, ukiwa na lengo la kuwa kitovu cha kukuza na kuandaa vipaji vya soka vya vijana kwa ajili ya ushindani wa ndani na kimataifa. Zaidi na Witness Ngalawa Winga Teleza.
Akizindua uwanja huo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo, afisa michezo wa jiji la Dar es Salaam Joyce Mwakalinga amesema uwekezaji huo unaonyesha mwitikio mkubwa wa wadau katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuendeleza michezo na kuwajengea vijana mazingira bora ya kukuza vipaji vyao.
Kuna watu bado wana hamasa kubwa sana ya michezo, ya kuweza kuendeleza vijana katika michezo, na bado wana chachu wa kuona vijana wote walioko mitaani waweze kujiajiri katika michezo. Niwape nguvu kwamba wadau walioko pembeni ambao wanafanya kwenye shughuli nyingine, michezo inalipa. Kwa hiyo niwahamasishe, muda ndo huu na nyakati ndo hizi.
Kwa upande wake, mwekezaji wa Nyaruba Ground Complex Petro Nyaruba amesema uwanja huo umejengwa kwa lengo la kuwapa vijana sehemu salama na yenye viwango vya kisasa vya mazoezi, akiamini utasaidia kuibua vipaji vingi vitakavyoitangaza Tanzania.
Kwa ukanda huu wa Chanika sisi viwanja bado vipo. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kuwepo hivyo vitu, na tunashukuru vile vile wale ambao walikuwa waliharibu viwanja vingine huku hawavifuatilii na viko na haviharibiwi tena kwa sababu vinarasimishwa kuwa viwanja vya michezo.
Kuelekea AFCON nafikiri ndio itakuwa chachu ya kupata vipaji zaidi kwa vitu kama hivi, kwa sababu kwa muda mwingi tumekosa viwanja vizuri kama hivi, na nafikiri vijana wetu watakuwa na mwamko wa kucheza baada ya kuona viwanja kama hivi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa, na hii ni Channel.
Kwingineko, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya mjini, Emmanuel Mwalupindi ameanza zoezi la ukarabati wa viwanja vya michezo katika shule ya sekondari Sangu inayomilikiwa na jumuiya hiyo, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuibua vipaji vya wanafunzi kupitia michezo. Taarifa ya kocha mtaalamu Epimakus Apollinari inatueleza.
Mwarupindi amesema ukarabati wa viwanja hivyo utasaidia kuwapa wanafunzi mazingira bora ya kufanya mazoezi na kushiriki mashindano mbalimbali ya michezo sambamba na kukuza afya, nidhamu na vipaji vinavyoweza kuwa chanzo cha ajira na maendeleo kwa vijana.
Katika taaluma michezo pia ni fursa hapo baadaye. Kwa hiyo tumeanza na ukarabati wa viwanja vya michezo na maeneo ambayo tutakarabati, nimeanza na uwanja wa basketball. Mimi kwa kushirikiana na wadau marafiki zangu tumeona tutengeneze uwanja wa basketball. Baadaye tunakuja uwanja kama ambavyo unaona hali ya uwanja wetu wa mpira wa miguu. Pale mbele tuna eneo la mchezo wa volleyball na netball, lakini magoli ya pale ni ya kuchomeka na kutoa.
Kwa fursa hii aliyotupa tena ya kuweza kufanya maboresho na ukarabati katika viwanja vyetu vya michezo, shule yetu ama taasisi yetu ya Sangu Secondary School ina viwanja vizuri. Sangu ndio shule pekee nchini Tanzania, labda na Afrika kwa ujumla, iliyotoa rais na iliyotoa makamu wa rais. Tumemtoa Rais Joseph Kabila, lakini pia tumetoa Dr. Emmanuel Nchimbi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalamu Epimax Apollinari.
Namna taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya ndio ambayo inatokea usu kwenye habari za michezo kitaifa. Na sasa tukaangaze kwa yale ambayo yamejiri kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Klabu ya soka ya Barcelona kutoka nchini Hispania imeweka wazi msimamo wake wa kutaka mshambuliaji wake Ferran Torres aendelee kubaki katika kikosi hiko licha ya kuhusishwa na tetesi za kujiunga na mabingwa wa Ulaya klabu ya PSG. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka nchini Hispania, uongozi wa Barcelona pamoja na kocha Hansi Flick wanamuona Ferran Torres kuwa sehemu muhimu ya mipango ya timu kwa msimu ujao. Klabu hiyo pia inapanga kuanza mazungumzo ya kuongeza mkataba wa mchezaji huyo katika miezi ijayo. Hata hivyo, PSG inaendelea kuonyesha nia ya kumsajili nyota huyo raia wa Hispania. Licha ya hali hiyo, Barcelona haitakuwa tayari kumuuza Ferran isipokuwa mchezaji mwenyewe aombe kuondoka na klabu ipokee ofa inayokidhi matarajio yake. Kwa sasa Ferran Torres anaendelea kuhesabiwa kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu wa FC Barcelona, huku hatima yake ikitarajiwa kujulikana baada ya mazungumzo ya mkataba kati yake na klabu. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Ndivyo ambavyo anatamatika hivyo Kenny Malila akitujuza kwa upande wa habari za michezo kimataifa. Tukiangaza kwa upande wa habari za burudani, shindano la Binti Afrika linatarajiwa kufanyika Novemba 16 mwaka huu jijini Dodoma, likishirikisha washiriki kutoka nchi nzima, huku likilenga kukuza lugha ya Kiswahili, ambapo Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi akitarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shindano hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kuhamasisha lugha ya Kiswahili Afrika Daktari Alphonse Mkama ameeleza malengo na taratibu za shindano hilo, huku katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Edward Buganga akisema kuwa shindano hilo litaonesha uhalisia wa tunu na jadi za maisha ya Kitanzania.
Wajibu wetu ni kuhakikisha taratibu na sheria zinafuatwa bila kukiuka. Lakini mashindano haya yanashirikisha mabinti wenye miili yao wanene, sio wembamba. Lakini sharti lingine ni lazima wawe na rangi moja. Kama ni mweupe basi utakuwa mweupe, Kama ni mweusi ubaki kuwa mweusi, usichanganye rangi. Lakini atatumia lugha ya Kiswahili peke yake. Lakini mavazi yetu ni marefu yasiyomdhalilisha mwanamke. Hawatavaa mavazi ya kuendea baharini wala mavazi ya kutokea usiku. Mavazi yetu ni marefu yenye maadili, yataoneshwa na hakutakuwa na vazi ambalo wazungu mnaita beach wear, hatutakuwa nalo kwa sababu sisi ni Waswahili, ni Waafrika.
Wajibu wetu kama Baraza la Sanaa Taifa ni kukuza na kuendeleza sanaa. Kwa hiyo sanaa hii ya Binti Afrika ni sanaa ambayo imejikita katika kulinda maudhui ya Kitanzania, lakini jadi ya Kitanzania, mila na desturi za Kitanzania. Kwa hiyo ni shindano ambalo sisi tunaliona kama lina kwenda kuonesha namna ambavyo maisha ya Kitanzania na hasa katika Uswahili tunaishi namna gani. Kwa hiyo sisi tunapongeza sana Binti Afrika kwa shindano hili. Ni shindano ambalo limejipambanua na kujitanabaisha katika level ya kutunza na kulinda maadili ya nchi, na sisi tunajikita zaidi katika kusimamia maadili ya Kitanzania.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Jina langu ni Esther Mtebe.